Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Hapo ndio imekuja kwetu. Yanga sasa hivi inawaka. Hata wale watu wa Simba wenyewe wanasema Yanga ni moto ya kuotea mbali, ukiota karibu siliwali inaungua.
Wanasema ligi haijachanganya, ikichanganya lazima mpigwe. Hamjaweza kukutana na viwanja vya mabonde kuinama huko mkoani kwa sababu mmepiga mechi mbili katika uwanja wa Azam ambao pichi iko vizuri, ametembeza mpira wake ambao kidogo unaweza ukachezeka, lakini pia wachezaji wakafunga magoli. Hajapita kwenye vile viwanja vya Mbeya City huko Sokoine, hajapita kule, ukajaenda Kitayose kule. Anasema kule akienda kule hatutoona yale zile tano zile mnara wa 5G hatutouona kule.
Njia ya kujitetea inakuwa ni mingi sana. Hivi unajua kwamba ufungaji ya Yanga ni kama matairi ya basikeli. Huwezi ukasema ati tairi ya mbele inaweza ikapitwa na ya nyuma hata kama mbio itakuwa namna gani. Wa vile ambayo wenyewe watakuwa anaongeza spidi, Yanga na wenyewe inaongeza spidi. Engarai, unaweza ukaongeza spidi hapa, ukafika hapa Rugubunyi ukakuta sisi tunaweza fika Masense, tunaweza fika tuko Kindononi. Kwa tukuta sisi hapo mpaka Pensi Beach utukuti. Na wenyewe wanaepa imani kwamba kuna kucha leo, kuna kucha kesho. Ekenywa leo, ekenywa kesho. Ekenywa leo, ekenywa kesho. Lakini kwa spidi ambaye Yanga inaye na kocha ambaye Yanga inaye, huwezi kusema unafananisha na Gunda. Yaani Gunda ama ni nini ile kocha yao ni
Hebu yupi afadhali? Nabi ambaye alikuwa anashinda lakini tunapata alama tatu, lakini hatukuwa tunapata zile 5G, au Gamondi ambaye anasimamisha minara ya 5G?
Kwa wao wenyewe wale wa ndugu zetu wa Simba wanaweza wakasema kwamba Nabi ni ya safari, kwa sababu Nabi anafunga goli kidogo kidogo na ushindi inapatikana. Mpaka leo kuna ndugu na rongani moja alikuwa naye ni karibu karibu tu, mwenyekiti yangu ya jumuiya ya wazazi CCM kata ya Singisiwa, ananiambia ninaomba leo kesho kuje Nabi tena, kwa sababu Nabi anafunga magoli kidogo. Lakini hii Gamondi ni 5 5 5 5. Hii punguzeni, tubadilishe hii. Kwa mimi mwenyewe nasema hii kikocha ambaye inakuja sasa hivi ni kikocha original, na hatuwezi kutupa pembeni. Na hata unasikia funufunu watu, unasikia funufunu kwamba kitimu ya taifa wanataka hii kikocha
Nataka kocha Gamondi.
Gamondi kwa kikocha ya timu ya taifa.
Sasa huyu Adel Amrouche ambaye tumemchukua juzi tutampeleka wapi sasa mzee wangu?
Bado hatujamuonja na utamu yake bado haionekani, lakini utamu ya Gamondi inasaa onekana. Bado hatujaonja hiyo tamu yake, lakini Gamondi inasaa onekana. Gamondi ikiingia pala yoyote inaweza ikabadilisha matokeo na ikakuwa tofauti na vile ambayo watu wanasikilia.
Mzee wangu tuzungumzie hii mwalimu wa nidhamu Max Nzengeli anakichafua sana pale katikati ya uwanja. Wewe kama mshabiki wa Yanga lakini pia Masai ambaye tunajua ni matajiri wa ng'ombe hawa, hujaweza kufikiria kufanya jambo lolote ndugu yangu kumfurahisha mwananchi huyu?
Nataka nitenyengeze kitu ambayo bado watu bado hawajasikilia. Nimtenyengesee kiatu ya kutembelea kwa kutumia kwato ya ng'ombe, kwa sababu ile rongani inaweza kucheza ndani ya 18 kama inakaa kwenye kibala mstari ya golikipa. Kwa sikilia mtu ambaye anaweza ikasumbuana na beki hapa hapo na kipa akakuja hapa hapo na yote wakaanguka na akafunga hapo. Unajua Max Nzengeli ni zaidi ya Max Hip Hop.
Max Epo.